Mwimbaji wa muziki nchini Marekani R. Kelly anapanda kizimbani Jumamosi hii baada ya kujisalimisha mwenyewe kutokana na kushtakiwa na makosa 10 ya kufanya ngono na wasichana wenye umri mdogo kati ya mwaka 98 hadi mwaka 2010. Shutuma hizo zinadai Kelly alifanya ngono na watoto watatu wenye umri zaidi ya miaka 13 lakini chini ya miaka 17. Mashtaka hayo yanadai mwimbaji huyo alitumia ubabe au vitisho kufanya nao. Kelly alijisalimisha mwenyewe polisi huko Chicago jana, ikiwa ni saa chache baada ya waraka wa kukamatwa kutolewa. Star huyu aliwasili polisi huku kundi kubwa la waandishi wa habari likimsubiri na kumuuliza maswali mengi ambayo hakujibu hata moja. Kuna ushahidi mpya ambao CNN imeuona pia wa kanda ya video yenye urefu wa dakika 42 na sekunde 45 ambayo inamuonesha Kelly akifanya mapenzi na msichana ambaye mwili wake unaonekana ni wa miaka 14. Mwanasheria Michael Avenatti ambaye anawakilisha baadhi ya wasichana waliofanyia vitendo hivyo amesema video hiyo inamuonesha Kelly akishiriki ngono na mtoto huyo kwa njia ya kawaida ya ukeni, mdomoni, kinyume na maumbile na kuwamwagia mkojo wake. Avenatti amedai hatoishia kwa Kelly tu, bali pia wale waliomsaidia afanye vitendo hivyo kwa muda mrefu, wakiwemo wanasheria wake, mameneja na watu wake wa karibu. Anadai kuwa kesi ya aina hiyo ya Kelly ya mwaka 2008 ambapo hakupatikana na hatia iligubikwa na vitisho na uhongaji mkubwa wa fedha. R. Kelly anakabiliwa na kifungo kizito jela. Kila shtaka linalomkabili lina takriban adhabu ya kifungo cha miaka 3 hadi 7. Mwimbaji huyu amekuwa kwenye kashfa ya ngono dhidi ya wasichana wadogo kwa miongo miwili sasa. Muda wote huo amekuwa akikanusha madai hayo. Lakini mwezi Januari mwaka huu, kutoka kwa series ya Surviving R. Kelly iliyohusisha wahanga wa vitendo vyake, imesaidia kuongezeka kwa kampeni ya umma inayotaka afikishwe tena kwenye vyombo vya sheria na kupewa hukumu anayostahili.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.